Tunaendelea na Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo. Mheshimiwa Abeid Ramadhan Ihongo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wabunge tupitishe hii bajeti kwa sababu mimi vitongoji vyangu 374 tayari nimeshavipeleka REA. Na Januari ninazunguka navyo, kama unavyo nitakutumia tu sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninaomba mchango wangu uwe wa picha kubwa kidogo, usiwe wa jimbo tu. Ni kwamba wakati tulitengeneza plani yetu ya miaka 5, tukawa tunasema tutaishia 2025. Ilikuwa hivi, GDP per capita yetu lengo letu lilikuwa kufikia dola 3,000. Na kufikia hapo tulikuwa na mipango au tunayo mipango ya umeme jumla installed capacity kuwa megawati 10,000 mpaka megawati 15,000. Na ndugu zangu wabunge, naomba niwaeleze, ukitaka uchumi ukue kwa zaidi ya 8% kwenda 10% unahitaji umeme mwingi na wa bei nafuu. Bei ya sasa ya senti 11 kwa unit, US cents 11 kwa unit, bado ni bei, umeme wa bei ghali. Sasa tulivyosema, kama tukishindwa kufikia megawati 10,000 mpaka 15,000 wakati tukiwa na GDP per capita ya dola 1,500, yani nusu yake, tunapaswa kuwa na umeme installed capacity ya megawati 5,000. Ndio maana ukiangalia kwenye dokumenti za serikali zimewekwa kwamba kufikia mwaka 2025 tunapaswa kuwa na megawati 5,000. Kwa hiyo niwakumbushe tu kuwa na megawatts hizo ni lazima tuwe na vyanzo vingi. Tujadili kila vyanzo, lakini tusing'ang'anie kimoja viwili, bado hatutafikisha megawati 5,000. Lengo letu ni megawati 5,000 ifikapo 2025. Kwa hiyo bado, ndio maana nasema tupitishe hii budget kusudi tufike huko. Sasa kwa upande wa umeme na maendeleo lazima ujilinganishe. Na ushauri wangu kwa wizara, nimeshawapatia vitongoji 374, lakini mimi kuangalia maendeleo ya upatikanaji wa umeme nchini sitahesabu vitongoji wala vijiji, nitachukua hesabu ambazo zinatumika kimataifa. Sasa kimataifa unachukua unit ambayo wizara inapaswa kutuambia ni energy per capita. Yaani tukitukia vyanzo vyetu vyote tukagawa na population ya milioni 62, je, kila mtu ana unit ngapi pale? Hizo ndio zinahitajika. Lakini nzuri zaidi, vitongoji nimewapa, nitakachoenda kuangalia mimi, je, watu wa kitongoji X ni wangapi wanatumia umeme? Ndio kipimo muhimu sana. Kwa hiyo kwenye ripoti ya wizara ninaomba mtoe ripoti ya energy per capita, alafu mtoe electricity energy consumption per capita. Ukichukua hivyo vipimo unakuta kwamba Kenya, IMF inasema mwaka 2002 GDP per capita ya Kenya itakuwa dola 2252 na ya kwetu ni dola 1260. Sisi wenye GDP per capita ya dola 1260 Tanzania, installed capacity yetu ambayo imeandikwa kimataifa, na hilo huwezi ukaidanganya kwa sababu unavyonunua turbines duniani wanaweka kwenye database. Kwa hiyo wanajua nchi fulani ina uwezo wa kuzalisha umeme kiasi fulani. Kwa hiyo installed capacity yetu ambayo iko reported international ni megawatt 1605.86. GDP per capita ya Kenya ambayo ni 2258, 252, wana megawatt 2840. Kwa hiyo lazima tushindane na Kenya kwa sababu alivyokuwa anaeleza waziri, transmission lines tulizozijenga za 400 kV kupita Namanga na 400 kV kwenda Zambia, nia kubwa ni kuuza umeme, kununua umeme na kuuza umeme. Ndio uchumi wa kisasa duniani kote. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na umeme mwingi, tuendelee na hii miradi. Energy mix yetu Tanzania ambayo iko kwenye vitabu vyetu, tumesema tutazalisha umeme kutokana na natural gas ya kwanza, ya pili itakuwa hydro, ya tatu itakuwa ni coal na ya nne itakuwa renewable energies. Sasa renewable energies ziko zaidi ya 11, lakini wengi wanajua solar na wind, lakini zipo 11. Hiyo nayo kuna siku nyingine tutajaribu kuijadili. Lakini ukilinganisha na Kenya sasa, maanake Kenya waliwahi kutuomba sisi tuwauzie megawati 1000 ya umeme walivyokuwa wanaona miradi yetu inaenda kasi, lakini sasa hivi unaona wanatuzidi. Kwa hiyo sidhani kwamba wanategemea sisi tuwauzie umeme. Angalia Kenya wanavyofanya vizuri kwenye geothermal, wana megawati 863 ndio wanaongoza Afrika, megawati 863. Alafu waheshimiwa wabunge, nimesikiliza michango humu, matatizo ya kudevelop geothermal sio kwamba yako Wizara ya Madini, havihusiani kabisa, completely outside the scope of the problems of geothermal energy development in the country, completely out. Kenya wind wana megawati 437, linganisha na Tanzania. Solar wana megawati 173. Sasa hizi nazitaja kwa sababu Tanzania tuko kwenye East African Power Pool, lazima tuuziane umeme. Halafu tuko kwenye SADC Power Pool. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Waziri, wizara yako inavyotoa ripoti nzuri za kitaifa, lakini lazima zionyeshe hali ya umeme ndani ya East Africa na ndani ya SADC, kwa sababu sisi bado tunanunua umeme Uganda, sisi tunanunua umeme Zambia, sisi tunanunua umeme Kenya. Ndio maana tumejenga transmission lines tuzalishe umeme mwingi na sisi tuanze kuuza. Kwa hiyo nikiacha la umeme kwa ajili ya muda, ninakuja kugusa kidogo mambo ya oil and gas. Muda usiponiruhusu nadhani nitaongea kwenye budget ile uchumi wa gesi. Kwenye oil and gas upande wa TPDC, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mimi ushauri wangu ilikuwa TPDC ambayo ilianzishwa mwaka 1969 iachwe na majukumu yake. Haya biashara ya mafuta, kwa sababu walioko TPDC pale ni mageologist, mageophysicist, seismologist, geochemists. Wewe unawapeleka kwenye biashara ya mafuta, haviendani na sio eneo lao hilo, kwa sababu TPDC, waheshimiwa wabunge, bado kazi ambayo wanayoifanya hawajafanya hata kwa 20%. Wewe muulize TPDC inapaswa kutueleza, je, Tanzania kuna mafuta? Ndio maswali tunauliza TPDC, sio kuuliza TPDC mafuta kwenye petrol stations za Mo Oil. Hapana, tunapaswa kuuliza TPDC, je, sisi tuna gesi kiasi gani nchi hii? Kwa mfano sasa hivi Tanzania ni nchi ya 10. Unajua wengi wanaongea tuna gesi nyingi, sisi ni wa 10 kwenye reserves.
Kwa Afrika, kwa dunia itakuwa kwenye mamia, naongea Afrika. Kwa hiyo ukiangalia Afrika ya kwanza, Nigeria ina TCF 206, Algeria 159, Senegal 120, jirani yetu Msumbiji ana ripoti 100, lakini ambayo wanayo hawajaripoti wako kwenye 200. Ndio maana TPDC mimi sitaki ingie kwenye mambo ya kununua na kuuza mafuta, kwa sababu hii gesi TCF 200 TCF za Msumbiji wamezipata province ya Cabo Delgado, ni kwenye Ruvuma Basin. Sisi Ruvuma Basin hatujaanza kufanya exploration. Utaitoaje TPDC kwenye exploration? Na huko kusini ndio tuna gesi nyingi kuacha hii tulionayo. Kwa hiyo pendekezo langu mimi lilikuwa ni kwamba TPDC iwezeshwe, lakini sio kununua na kuuza mafuta, iwezeshwe kufanya exploration. Sasa hivi kuna hii nafasi iliyopatikana vita ikipiganwa duniani. Ulaya, European Union, asilimia 40 ya gesi yake inanunua kutoka Russia. Hizo ni 155 billion cubic metric tons. 155, 40%. European Union imezunguka nchi za Kiafrika kujaribu kununua gesi, lakini haijaja Tanzania kwa sababu sisi bado. Ndio maana TPDC waachwe kwenye core mission yao ya oil and gas exploration and development. Hata lile jina lenyewe jamani, TPDC, Tanzania Petroleum Development Corporation, aliitwi Tanzania Development Trade. Unaona ile T, unaona tofauti hapo? Kwa hiyo tuwaache TPDC huko.
Asante sana Mheshimiwa.
Naunga mkono hoja, mengine tutaongea siku nyingine.
Asante sana Mheshimiwa Profesa.